Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana, CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media kutoa jibu ambalo kiukweli limezua gumzo kubwa sana kwa jamii. Hii ni baada ya Alikiba bana kuonekana kwamba kama vile amemjibu Diamond kwa kile ambacho kinaripotiwa siku ya jana bwana mzee mzima Diamond bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alivujisha ka video clip pamoja na caption ambayo ilikuwa ikijieleza kusema kwamba kama vile amempongeza hivi mzee mzima Alikiba kwa kile ambacho kimeonekana kwamba siku ya juzi bana mzee mzima Alikiba alikuwa na show huko Toronto, na show hiyo bana ilikuwa ni mwendelezo wa zile show za Afro Nation, kwa maana kwamba wasanii wengi sana duniani wamekuwa wakiparticipate kwenye hizi show za hiyo Afro Nation, na Alikiba naye pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania na kuonekana kwamba naye pia aliujaza uwanja huko Toronto kama alivyokuwa bwana mkubwa Diamond wakati anafanya show hiyo ya Afro Nation huko nchini Ureno. Kwa hiyo Diamond na Alikiba bana wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanapeperusha vizuri sana bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana Diamond pia siku ya jana alimpongeza mzee mzima Alikiba kwa kile ambacho imeonekana kwamba ameujaza uwanja wa Toronto kwenye hiyo show yake ya Afro Nation. Sasa baada ya kuzungumza mzee mzima Diamond bana, CEO wa Wasafi, kumzungumzia mzee mzima Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music, ambapo watu wengi wanafahamu kwamba wao bana wana beef la muda mrefu sana. Sasa kwa nini Diamond ampongeze mzee mzima Alikiba kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kama vile aliujaza ule uwanja? Sasa wengi walihisi kwamba huenda labda ni usnitch tu ambao Diamond anauonesha kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile kulipa fadhila ile ambayo alifanya mzee mzima Alikiba, kwa sababu pia juzi kati hivi Alikiba alisha kumpongeza mzee mzima Diamond kusema kwamba Komasava ni miongoni mwa nyimbo ya kidunia, kwa kwamba imekuwa ikitrend sana, na huo ni ukweli usiopingika ya kwamba Diamond kupitia nyimbo yake ya Komasava amefanya poa, lakini sio sababu ya yeye kujisifia kwa mtu wa kijamii kuonekana kwamba ni mkubwa zaidi. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Alikiba na kuonekana kwamba kama vile amempongeza hivi mzee mzima Diamond. Kwa hiyo huenda labda Diamond naye ameamua kulipa fadhila juu ya kile ambacho Alikiba alikifanya kwa upande wake. Sasa baada ya yote kuenea kwa mtandao wa kijamii, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda labda Alikiba na Diamond bwana hawana beef lolote, ila wameamua kutengeneza tu haya mambo ili waweze kumake attention kwa mtandao wa kijamii, kwa maana kwamba mtu ukiwa na bifu naye bwana huwezi kutengeneza mazingira ya kumsifia hata siku moja, na hata kama utamsifia itaonekana tu ya kwamba ni unafiki ambao umefanya, kwa sababu hakuna adui ambaye anampenda adui yake bana afanikiwe hata siku moja. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa huwa wanaombea mabaya sana maadui zao, kwa sababu ni sehemu ya kutengeneza mazingira ya wao kuwa shusha kimaisha. Kwa hiyo ukiona mtu anataka kukushusha kimaisha ni ngumu sana wewe kuendelea kumpandisha, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kutaka kumshusha mzee mzima Alikiba baada ya kufungua Clown Media. Lengo na nia alihisi kwamba huenda akataka kufanya competition na hii Wasafi Media, na ndio maana alitengeneza mazingira ya kuwatumia watu mbalimbali kama mzee mzima Baba Levo kumzungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii, kutaka kumshusha mpaka kufikia hatua kumfungulia media ijulikana kwa jina la Seven Media ili aweze kufanya competition naye kuliko yeye Alikiba kufanya competition na mzee mzima Diamond kupitia hii Wasafi Media. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, mashabiki wamezungumza mengi juu hayo na kusema kwamba huenda ikawa labda kuna unafiki tu hapa ambao unaendelea baina ya Diamond na mzee mzima Alikiba, wala hawana migogoro, kwa sababu hata kwenye hizi media zao tumeona Alikiba ameruhusu media yake iweze kuposti mambo ambayo anayafanya Diamond, lakini pia hata media Diamond naye amemruhusu wafanyakazi wake ili waweze kuposti mambo ambayo amekuwa akiyafanya mzee mzima Alikiba. Na hata juzi kati hapa tuliona walimposti mzee mzima Alikiba, lakini na kule nako Clown Media waliposti hii Komasava ya mzee mzima Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki wamezungumza venye ambavyo wameelewa wao kusema kwamba huenda labda hakuna beef lolote baina ya wawili hawa, wamekuwa tu wakitengeneza hayo. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hiki ni kitu ambacho inatakiwa tukipongeze, kwa sababu wanapoona kwamba mabifu sio mazuri, kutengeneza mazingira ya kutaka kuelewana, kutaka kupatana ili mambo yaende, ni jambo zuri sana, kwa sababu ilifikia hatua baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kujipa timu, kwa maana kwamba kuna timu Alikiba, lakini pia kuna timu Diamond. Sasa ile ilikuwa kama vita hivi, kwa sababu wanapozungumza timu Alikiba ni ngumu timu Diamond kuunga mkono, na wanapozungumza timu Diamond ni ngumu timu Alikiba kuunga mkono. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama vile walianza kuleta migogoro. Kwa hiyo kama wanapatana basi itakuwa vizuri sana, ili au mashabiki wote waungane wawe kitu kimoja, waweze kuwa support wasanii wetu wa Tanzania ili waweze kufanya makubwa, kwa sababu hata pia wasanii wa nchi za wenzetu ikiwemo Nigeria bana walimaliza tofauti zao. Tuliona mzee mzima Davido alimaliza tofauti yake na bwana mkubwa Wizkid, nao pia mashabiki zao waliungana kutengeneza mazingira kwa promote. Mpaka hivi sasa wamekuwa ni wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata Tanzania baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilipenda sana kuliko kuendeleza ya mabifu ambayo Hayana maana, kwa maana kwamba huwa yana drop muziki wetu, japokuwa wao wanahisi kwamba huwa wanapandisha muziki, lakini ukweli ni kwamba haya mabifu huwa yana drop sana muziki wetu, na watu wa mataifa mengine especially wasanii huwa wanadharau sana muziki wetu kutokana na mabifu ambayo tulikuwa nao, kwa sababu hata kipindi fulani hivi Davido alishakuzungumza kusema kwamba hataweza kufanya collab na msanii yote wa Bongo kutokana na haya mabifu yao ambayo yalikuwepo, kwa sababu huenda akapoteza mashabiki, kwa sababu akifanya collab na Diamond basi mashabiki wa Alikiba huwa wanaweza kumchukia mzee mzima Davido kupitia kile ambacho amekifanya na Diamond, lakini kama atafanya collab na mzee mzima Alikiba basi hata mashabiki wa Diamond watamchukia Davido kulingana na kile ambacho alikifanya kwa mzee mzima Alikiba. Kwa hiyo na ndio maana hata wasanii wa nchi za wenzetu walikuwa wakigoma sana kufanya collab na wasanii wetu wa Bongo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaonekana basi huenda dhahiri shahiri wanataka kumaliza tofauti zao, hata wasanii wengine waweze kuungana nao kufanya kitu kimoja ili waweze kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaonekana kwa mtandao wa kijamii baada ya bwana mkubwa Diamond kumsifia mzee mzima Alikiba, na siku ya juzi kati hapa Alikiba naye pia kumsifia mzee mzima Diamond kupitia hii Komasava. Sasa jambo la kushangaza watu wengi sana ni baada ya CEO kutoka Kings Music mzee mzima Alikiba kusikia hii pongezi kutoka kwa mzee mzima Diamond, naye pia alitoa neno na kuzungumza kusema kwamba mmekuwa mkinisifia kinafiki na nimekuwa nikisikia haya ambayo mmekuwa mkiyazungumza, mmekuwa mkizungumza kinafiki. Ukweli ni kwamba mimi ni jeshi la mtu mmoja na nitasimama mwenyewe, siwezi kusikiliza nani ambaye amezungumza nini, kwa sababu nikikaa nisikilize nini ambacho kimezungumzwa basi mtanipoteza, kwa sababu miruzi mingi huwa inampoteza mbwa. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Alikiba kuonekana kwamba kama vile hakusupport kile ambacho ameonyesha Diamond kumsifia mzee mzima Alikiba, kuonekana kwamba kama ni unafiki tu, kwa sababu hata Baba Levo alishakuzungumza kusema kwamba hakuna siku hata moja Diamond atakayomsifia haya kutoka moyoni mzee mzima Alikiba, kwa sababu hawa wana mabifu ambayo sidhani kama yatakuja kuisha leo wala kesho. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimewashangaza baadhi ya mashabiki, wanaamini kwamba Diamond na Alikiba huenda wakamaliza tofauti zao, kumbe hizi tofauti bado zinaendelea, kwa sababu kila anayempongeza mwenzie inaonekana kwamba ni unafiki, kwa sababu hata Alikiba alivyompongeza mzee mzima Diamond kusema kwamba Komasava amefanya poa, baadhi ya watu kutoka Wasafi walimzungumzia Alikiba kusema kwamba ni mnafiki, anamzungumzia Diamond kinafiki kwa sababu ana bifu naye. Sasa kwa nini anamzungumzia kumpongeza? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wamesema kwamba haya mabifu hapa Tanzania ni ngumu sana kuishi, kwa sababu kila mtu anapomsifia mwenzie inaonekana kwamba ni unafiki ambao anaofanya. Na hata Diamond na ndugu yetu Harmonize walitaka kumaliza tofauti zao, lakini tunaona sasa tayari wamezidisha tena, kwa sababu wasanii wa Bongo bwana wanaamini kupitia haya mabifu ndio mziki wao unakwenda. Kwa hiyo ni ngumu sana kumaliza hizi tofauti za haya mabifu. Kwa hiyo haya mabifu bwana yataendelea siku zote, kwa sababu kila mtu ambaye anampongeza mwenzie huwa anaona ni usnitch kutokana na ugomvi wao wa muda mrefu. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mzee mzima Diamond kumsifia Alikiba na Alikiba kuonekana kwamba kama vile Diamond amemsifia kinafiki na kusema kwamba ameshauzuia unafiki wao, yeye ataendelea kufanya kazi, yeye ni jeshi la mtu mmoja bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi juu ya haya ambayo yanaendelea. Unasema kwamba ndugu yetu Alikiba na bwana mkubwa Diamond kuna siku atamaliza tofauti zao, wakae chini waweze kufanya kazi moja, au naamini kwamba ili beef lao litaendelea siku zote mpaka pale ambapo mmoja atakapotoka uhai, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Hem, drop your comment hapo chini hapo next video. I hope you enjoy juu hiki ambacho nimekusogezea. Vile vile mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo tuna trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.